Yao sio kwa ajili ya wao wenyewe, wanafikiria wengine, wanasaidia wengine, wanapanga kuhusu wengine. Wewe unaweza hiyo? Yesu atusaidie sana. Jambo la nne na la mwisho, upendo unasema hautakabili. Upendo haui na kiburi, kwa sababu ndani ya kiburi kuna majivuno, ndani ya kiburi kuna ubinafsi, ndani ya kiburi hakuna dhana ya kumwona mwingine anafaa. Mungu atusaidie sana. Ukiona mambo haya yako ndani yako, ukiona vitu hivi viko ndani yako, uwe na uhakika hauna upendo. Maana upendo sio tunaouimba huu. Upendo ni matendo yanayotafsiriwa na imani ya kweli ndani yake. Unao upendo? Haufikirii kuhusu yeye peke yake, haufikirii kuhusu maisha yake peke yake, haufikirii kuhusu familia yake, inafikiria na wengine. Sikiliza, hata kuto kumtumikia Mungu, upendo. Yesu anasema hivi, kuna rafiki gani ambaye ana rafiki yake na huyo rafiki yake ana duka? Biblia sinasema hivyo. Alafu huyo jamaa akajiwa na mgeni jioni. Mshawahi kusoma hapo? Alafu huyo jamaa anasema nitafanyaje? Sina kitu cha kumpa rafiki yangu na amekuja nyumbani kwangu. Akasema okay, nitaenda kwa rafiki yangu, nitamwambia niazime. Nina mgeni nyumbani na hana kitu cha kula. Anasema kwa hakika huyo rafiki yake hata kosa kufungua mlango. Sasa kawaida ya watu tulionao leo wanafunga milango, kama hawajafunga mlango wa mwili wanafunga rohoni. Mungu atusaidie sana. Huu ni ujumbe wetu, upendo. Na nisikilize kitu hiki hapa. Kanisa likikosa upendo, jambo la kwanza shetani atakachofanya atatugawanya. Atagawanya, huyu ataambatana na huyu na hawezi kukubaliana na huyu hapa. Mungu atusaidie sana. Na huyu atamkubali huyu, hawezi kukubaliana na huyu hapa. Yesu tusaidie. Nini kinatokea? Kazi haiendi. Sasa fuatilia. Fuatilia. Nilikuwa najiuliza, Mungu imekuwaje, imekuwaje? Mungu anazungumzia upendo. Upendo. Mwenye upendo kufanya mema halazimishwi. Mwenye upendo kumtumikia mwingine halazimishwi. Mwenye upendo anafanya hivyo hivyo kila wakati. Sasa wewe mtu, nilikuwa namwambia huyu jana, nyimbo yenye miaka 4 inakosea step. Eti kwenda kwaya, nyimbo yenye miaka hiyo 4. Wewe unaona tatizo la kimwili hilo? Tumepigwa. Tatizo la kiroho hilo. Wewe unakuja hapa kila Ijumaa, kila Jumamosi unajifunza mazoezi, na ukiambiwa uimbe unakosea.
Nini? Umeacha upendo. Mungu kawaida yake chakula chake ni ibada, na Mungu anapopata ibada nzuri kutoka kwa mtu wake anaongeza ulinzi. Sasa kama hauna upendo, automatically ibada ya kweli haizaliwi, na kama haizaliwi, ulinzi wa kimungu unapungua, mapenzi ya kimungu yanapungua. Huwezi kuweza mambo ya kiroho. Yesu atusaidie sana. Upendo. Wengine waliacha kuimba kwa sababu tu amesema kasusa. Huna upendo. Tatizo upendo. Tatizo sio kusemwa. Alisemwa Yesu, takuwa wewe. Yesu kasemwa, ameambiwa huyu jamaa anatoa pepo kwa njia ya mapepo. Yesu alisemwa huyu jamaa mwenda wazimu. Yesu atusaidie sana. Aliacha kuhubiri, aliacha mishe, aliacha huduma. Sikiliza, ukiona mtu kaacha huduma, tatizo sio tatizo, tatizo moyo wake na Mungu wake. Upendo. Yesu atusaidie sana. Tunahangaika hapa, jambo dogo la milioni 1 linatutesa we. Upendo. Sikiliza, nenda ujifunze kwa watu wenye upendo. Mambo hayaendi hivyo, mambo yanakimbizwa, hawasubiria donation no. Kuna watu wanalipuka. Sikiliza, njia ya kumgusa Mungu ni kujitoa sadaka. Mungu atusaidie sana. Kujibarabara unajichelewesha, kufanya fanya mambo ya ulegelege unajichelewesha, unazeeka. Unazeekea kanisani, bado unasema nilikuwa mtumishi sijaona chochote. Hujajitoa, hujampenda Mungu, hujawapenda watu wake. Yesu atusaidie sana. Sikiliza, sihubiri ujumbe wako tu na wa kwangu pia, kwa sababu upendo unamtaka yoyote. Mchungaji awe na upendo, washirika wawe na nini? Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo. Wewe una upendo? Unao? Yesu atusaidie sana. Simama juu. Mambo matatu ama manne yaliyosikika hapa yanasisitiza nini? Upendo. Kanisa haliwezi kuendelea, kanisa haliwezi kuwa na nguvu, ibada zetu haziwezi kuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu, haziwezi kuzalisha uwepo wa Mungu kama sisi wenyewe hatuna upendo. Maana ibada haianzii mwilini, ibada inaanzia rohoni. Sasa wewe una usuda kibao, una machafuko moyoni na haujatubu, unataka Mungu akuhudumie. Atakuhudumiaje? Atakuhudumiaje? Sogea mbele, acha iko kiti, acha iko kiti.